Tulikuwa tumetairi na hajaitairi.
Toa hiyo kitu.
So ni ngunya yake ilikuwa inatulia tu hapa.
Ah, shida ni ulipoona akiwa amembao saa ngapi?
Ushaiona? Alisema wewe mdhani yote mkawa sasa unaweza msatisfy na hiyo kitu yote.
Picha ni mimi naweza mmwagia Colgate hapo dakika zangu mbili.
Unajua ni 1 meter. Hiyo kitu ni kama mkono mzima 1 meter. So it means unaweza fanya hivi.
Zi zi, hapa naingiza hiyo kitu yote by the way.
Wewe ulikuwa akianza. Ndio ufike point ya kumwaga waba kwani which hata nishaipata mechi nikahepa juu sikuwa najua na dunia.
Huku juu unaweka hii kitu wapi?
Tulikuwa na beshte zangu, tulikuwa na beshte, wacha ufala, acha kucheka.
Huku juu hii kitu unaweka wapi bwana?
Tulikuwa
Hii ni warning inaenda kwa my friends and everybody. When you see me with a girl or any other bitch, she's not your bitch.
She's not your bitch.
Comedy eka kando.
Alafu nikisema
Mimi ndio comedian hapo. Unapata rafiki yako anarusha jokes back to back, back to
nikwambia tu ufue unaniambia sijakuoa jameni. Na hizi sheets tumechafua na wewe. Hizi sheets tumechafua wote. Mambo light skin hawananga shit.
Bro. Joy podcast, I want to remove my trouser.
Ah, yeah.
Do for my people, for my people.
Yeah. Yeah.
La vida es un carrusel.
Kufika, it's another big episode, another bomb, another fire, another episode, another upuzi.
Drama.
Guys, matini, majenzima, what, wazee, najua kuna wazee wana watch hii stuff.
Chini ya maji.
Hadi kuna mokoro aliniambia na mada na laughs, but it's fine. Just keep it content, keep it fun.
Keep it going.
Yeah, no strings attached. Just listen to the stories. But now it's another Upuzi Podcast episode.
Episode 7. Ay, sitaki kuwa crazy.
Episode 7, buda. Na episode tunaanza na kusema aje? Tunaanza na kusema nikikusomea namba zangu in threes, usijaribu kuzisema in twos.
Wacha nikwambie. Bana, sijui hiyo namba bana.
Nikikwambia ni 072415, usijaribu kuniambia ni 072415.
Kuisoma bana, hiyo kitu hata mimi uniapenia menze.
Sijui hiyo kitu unasema, nitakusomea fresh.
Mimi nasoma namba in threes, unapata mtu anaisoma moja moja mpaka anashangaa, hii sio namba yangu.
Usijaribu hiyo ufala, usijaribu hiyo ufala.
About that by the way, ulipeka bugi namba yako.
Zi.
Last weekend, chill, chill, nikupendelete hiyo story.
Kuna kitu nataka ku address jo.
Yeah, last weekend nimecheki umefurahia kumeet your celebrity.
Ah,
Angekuitisha, yaani ulikuwa unatamani hata umpe kimunju tu.
zi. Ah, zi. Unajua kitu ilikuwa two way traffic.
Eh?
Celeb ameet celeb, unanipata?
Two way traffic. Si hadi niliona umefurahia kwa hiyo mbota design plan.
Hata yeye ukuona alikuwa amefurahia.
Alikuwa amefurahia, yes, but hiyo design ulikuwa unajua mimi nakujuanga ukismile.
Imagine hiyo place yote mimi ndio nilimuomba picha.
Wala hakuna mtu alikuwa ana confidence.
Hakuna nani, sana nani ako na confidence ya kuapproach celeb. Unajua like Pulse.
Oh. Lakini ulikuwa umejihype design ilikuwa aje unatamani huyu jamaa hata akupiga hugs kama mbili before azidi.
Celeb. Zi, hugs gani buda?
Alikupea namba?
Zi.
Ilikuwa tu yani two celebrities meeting each other.
Mimi hata ni ile tu kumeet na msendo kupata na place nyingine unamwambia unakumbuka tulikutana huko inakuwa tushaipatana unanipata.
Unakumbuka tulikula fish fulani.
But ni msee mfiti. Ni mhumble.
Huko anga fan wake sana though.
Hiyo swali ni si mimi ni fan buda. Mimi ni fan wake.
Kwa nini unaogopa kusema huko anga fan wake sana?
Si mimi ni fan wake.
Ama una feel it's some gay shit?
Hadi nikapiga picha.
Yeye ni content creator, wewe unapenda content yake.
No, some gay shit. No.
Just kubali.
Mimi hupenda content yake. Mimi ni fan.
Upenda content ya Kanini? Yeah, leave alone that.
Zi, wewe ndo fan wa Kanini?
Manze msupa ametu unite manze.
Aha.
Ufeel hiyo union.
Ah, zi, mimi siko kwa hiyo community buda.
Wacha ujinga. Nikisorora tu tenja yako fiti.
Siko kwa hiyo community.
Au ndio umechekea vida though.
Bida nimecheki. Ndio nilicheki kama nimeshika Bible hivi.
Msupa amejichapa kitu hadi akadunda.
Na watch na Bible nasema anafanya hizo vitu zake nasema raba shabala bala riswa riswa. Kemea, kemea katika jina la Baba na kemea, na kemea sisikii, sisikii na kemea, na kemea sisikii, sisikii na kemea.
Alafu ski, unajua what's funny? Ngoja. What's funny? Sasa hiyo story mimi unajua nilipata aje before niende kusaka hiyo video nilikuwa nasikia ati Kanini sijui alifanya nini, eh? Aka water bend. Unajua hiyo story ya water bending nilikuwa nasikia water bend, content mtu ali huo blogger mwana alipost hiyo shit for the first, yani when niliona for the first time alikuwa ameandika sijui Kanini unites Kenyans by water bending.
Akaunda waterfall. Ukaingia Google chap chap.
Nikashangaa water bending. Water bending mimi huisikia kwa movie bro.
Ama ukaingia Telegram.
Ah, sio Telegram.
Kanini watabending?
Mimi kuanga na plug wangu na kuanga na boys wangu. Yacha ikosa hizi vitu.
Kanini watabending?
Aliniambia umesikia trending ya leo. Nikamuuliza kwani nini?
Akasema ati Kanini, nika relate, niliona hiyo story ya water bending. Nilikuwa ni search nikasahau by the way, juu nilikuwa nashangaa water bending. Hizo story mimi naona kwa movie bro. Wacha niende nione hiyo video. Uski nimeirudia kama mara 10. Mara 10.
Unajua hii kitu but hiyo video iko tu sawa, udema na nilicheki.
Kumbe mwana vida. Manze tu promote bana content ya Kenya.
Anatafuta unga, tukakuna jobs Kenya.
Tu promote content ya Kenya bana.
Sasa mtu atatafutaje unga kama hakuna job?
Nilisikia Mosiria sijui alikuwa anamwambia anadai wacha mtu afanye job yake.
Akwende huko pia yeye, yes, ampewa kazi na serikali, acha mtu afanye kazi yake. Yeye nani anamwambia aache kutafuta mama?
Concentrate on environment, concentrate on hii ingine.
Kanini ako sawa, but mimi kitu naweza sema
Juu ni job yake.
ako sawa for now, but in the coming years inafaa anze kuchange, afaa arudie Mungu. But anajua afaa ajue hata hiyo leka buda.
Sasa arudi unajua umfollow.
Na mfollow kwa nini sasa?
Mi umfollow. Si ati juu napenda content yake, juu mi hupenda kusupport content ya Kenya.
Hiyo hata ni kujitetea, but tunajua side huko, tunajua side huko.
You know, me I'm just a guy. So you penda kusema ati you uomba, you fanya everything. So hatuwezi weza kuweka story ya God and stuff.
Hatujakataa. Si hata mwizi huomba before ibe.
Sasa nakwambia hiyo ni job ya. Unajua unaiona in terms of other things.
Sijakataa. But mimi naiona as a sawa, sijakataa.
Hiyo yeye iona kama job. Hiyo ni hustle bro.
But mimi naiona as a caring brother. Brother.
Brother gani?
Brother, si fan, si fan.
Wacha nikuulize, akikupa unaweza kataa?
Siwezi kataa. Hata siwezi kataa, nakataa. Nakataa. Wewe umeulizaje hiyo swali? Akinipea nini?
Wewe unaweza kataa?
Akinipea nini pesa?
Na.
Pesa sinachukua.
Na hivyo ndio unaitanga hiyo ni pesa. Sasa akikupea pesa.
For real, for real, for real. But hizo vitu ukifanya, unajua wanaume the more.
Lakini hiyo video umecheki. Ucheki amedunda.
But ile mrija haikunifurahisha. Wewe unadhani yote mkawa sasa unaweza msatisfy na hiyo kitu yote.
Mrija ni. Mimi naweza mmwagia Colgate hapo dakika zangu mbili.
Unajua ni 1 meter. Hiyo kitu ni kama mkono mzima 1 meter. So it means unaweza fanya hivi.
Zi. Hata naingiza hiyo kitu yote by the way.
Wewe ulikuwa akianza. Ndio ufike point ya kumwaga waba kwani
Alianza chon time.
umeguza huko kwa mawalls huko.
Ih, manze.
Hey. But hiyo dem inafaa
Mimi sasa unajua hiyo kitu imenichange manze, imejua bana.
fear women. But hiyo dem ina
Umeipiga msupa hadi atoe waba hiyo design. Hiyo unajua ni beseni ngapi? Beseni zile za kunawa mbili zimejaa.
hiyo ni ukweli.
Mnachota hivi, mmemop hivi kama mnachota mnamwaga nje, mnamop
Niliona hiyo video nikakumbuka story fulani, dem fulani alikuwa ananishow. So unaona dem kaka nini? Tuseme msamjui kaa wewe. Tuseme MDM nini nini, can you pull over nini nini, tufanye mambo yetu, utume fare, utume Uber akuje. So dem kaa huyu before akuje. Si umeona akijipiga hivyo hiyo shughuli, umeona unajua hiyo pongilo ni bwaku hivyo.
Hiyo pongilo sio rahisi.
So dem kaa huyo anatafuta towel, anatandika kwa bed. Before amok, aingie kwa Jeffrey, aingie kwa freezer, achukue ice cubes ngapi?
Bwegze.
Aingie pale afanye hivi mguu kwa hiyo towel hapo.
Unaingiza ice cubes bwegze. Oh, tuendelee na flow ya story. Unajua imenishtua.
Si amerudi kwa bed amedoze, anachukua hizo ice cubes.
Anaziweka wapi?
Anaingiza hapo kwa pudesh huko ndani.
Ni msupa anaingiza maboya, anaingizia msupa.
Si msupa.
Anajiingizia. Ndio hii contract.
Sana kaa hapo na hiyo kitu hadi hizo maji zote zimelta, anasimama inamwaga maji yote. Hiyo baridi inafanya hizo walls zinashikana hivi.
Lakini unajua
Sasa kuletea pudesh, una feel ni kama ndio unangafua hii kitu dem hajapigwa kitu.
unadhani for the first time.
Bana.
Lakini bila
Kumbe hii kitu imepigwa amefanya ma settings bana.
bro, watu wenda extent ya kuweka ice cubes.
Bana wewe kwani ndo
Lakini mi believe mwanaume tu ni tactics. Design kama hiyo bro, maintain on the walls bro. Maintain on the walls.
utacheza na makona, utacheza na makona, but
Upate walls ndio imekuwa ikichapwa. Wewe unakuja nika wewe ni ukamo nadhani walls ndio ija kwa ikichapwa.
hiyo walls imesongeza iko hivi.
Lakini tactic tu ni jamo.
Okay.
Maintain tu kwa wall jamo, ipige friction hadi ilipuke buda.
Ipate kidonda.
Hadi kablista katoe maji.
Ah, fuck, fuck, fuck.
Hiyo ndio technique msee.
Wewe unaweza kubali sister yako apige shughuli? You see, you see, you see. So mimi ndo nilikuwa nasema as a caring brother.
Siwezi, okay, wacha nikwambie, Mimi siwezi kubali though kila mtu ako na life yake to live bro.
Ehe. Sijakataa. But as a caring brother,
Unajua kwa hiyo, wacha nikwambie, kwa hiyo coffin utakuwa solo. So as a caring brother, nitamuadvise, but nitamuadvise jo imboka man.
wewe acha huko. Utamuadvise aje?
Hii inatulipo hadi familia and stuff, but kila mtu ako na life yake ku decide bro. Huh? Sasa acha nikwambie. Sasa ukiamua kujibleach. Si ati kwamba, ai, si throw jabs yote.
Hey, naona una throw jumps. Okay. Okay.
Nakuuliza tu wewe saizi uamue udai kwa manzee Jason Derulo.
Bleach.
Si huyo wa Kenya.
Ah, Jason Derulo si.
Wa Mayolo Kikala yani ucheke.
Atufala.
Sasa uamue kubleach msee. Yaani umeamua, umekaa chini ukaamua, manze, I have the money, I have everything.
Nadai kubleach.
I wanna bleach. I wanna be light skin. I wanna drink these ladies nikiwa light skin. Okay? So unadhani mtu ata control, mtu anaanza kuambia story yako na wewe umeshaona kitu unataka.
Before nikujibu kitu ya kwanza, siwezi taka kuwa light skin.
Sawa sawa. Haina shida.
Maboy light skin ni wapuzi.
Hiyo ilikuwa tu example.
Maboy light skin ni wajinga.
Ah, sasa na hiyo kuniita.
Maboy light skin ni mafala.
Ah, kwenda huko.
Maboy light skin hamperform.
Unajaribu sana kwenda.
Maboy light skin naona mrija. Maboy
Kwenda. Kwani tuko na nini? Eh?
Oh, but
Kuna podcast niliwatch. Dem fulani alikuwa anasema hana mrija, ana pudesh. Ako na kashimolo.
Kwani pudeshi na mrija?
Ati hiyo shimolo ni ya kutoa waba.
Yep.
Walai. Kuna podcast nilionja, kuna usidhani kila msee ako kama wewe.
Hizo ni Hiyo ni alien.
Atakuwa mrija ama ako na nini?
Yeah, acha.
Kuna podcast.
Wewe ukifunzwa reproductive parts ulifunzwa ngapi?
Unadhani kila msee uzaliwa tu na njoanga na pudesh?
Eh.
Kuna wasee wanazaliwa na kitu anaangalia hivi anashangaa hii ni nini.
Hiyo ni disability. Hiyo ni disability.
Alafu funny thing nilisikia hapa Kisumu kuna hadi madenge wako na mrija.
Mi usipatane na mimi tutakata hiyo kitu.
Wacha nikuulize situation. Sema uende klabu uko na do yako vizuri. Uende klabu kuspoil dem hivi nini nini, alafu ukutane huyo dem. Umemspoil na pesa yako yote, alafu mpeleke kejani upata kona mrija.
Mi ni spoil dem sijui.
Unaweza do nini?
Na spoil dem sijui.
Ah, si unaona ile vibe. Okay, kwani kila dem unajuana unajua umeona private parts zake.
Ai, mi ndo kwanza ni do yangu ianze kutoka in large quantities lazima nikuone uchi.
Sasa ndio nakwambia this time round you had money.
Ah ah, mi sina pesa.
Na ulikuwa umefeel sikia, okay, sikia for the first time, sikia, give me time nikwambie.
Ah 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 ah. First time gani?
Kuna ile first time uko na pesa, sikia, kuna ile first time uko na do, eh?
Hata last time siwezi.
Alafu kuna ile mali ulikuwa umetarget before hujaiona ndede and stuff, eh?
Ah, mi sitagetigi dem na do.
Alafu sikia, ndio nakwambia utarget na do. Get me right. Au mtarget na do, but kuna ile demu umekuwa ukikelea kazi bila do, alafu imekuja this time umekuja kwa town yake na ulikuwa na do, ulikuwa unataka pia kuparty and stuff kwa usiku na umemtaja ame come through, una get, eh? So mmebonga nini nini, alafu mmeamua kwenda hata kwa hotel place na umekuja kaa upata kona mrija, though kuna jegi ni dem nini nini, but akona mrija, utadu nini?
Tunapatana bukla. Sinaambia tu vangu uende home.
Na umespend do.
Ai, kwani pesa pesa tu.
What the fuck?
What is money?
Eh, mimi naweza mgeuza bro.
Pesa.
Nimpige rasa kitu iko mpaka ashangaa.
After this unisomea account number yako nipate kitu. Na unaenda go through a lot.
Zizi.
A brother must help a brother.
Huu ni dem. Ni tu ako na mrija.
We ni dem na ako na mrija, unamuita dem aje?
Si ako na mrija, ako na jegi, ako na
We dem yako ako na deki.
Wewe uko serious wewe.
Ai, namwambia tu vaa nguo uende home, hatuwezi compete kwa deki mbili kwa deki mbili kwa uwanja moja.
Na nimemfikisha hadi kejani. Ai, geuka, piga mrija mbaya.
Nyi ndo watu hupiga four threesome. Wanaume watatu dem mmoja.
Ah, siwezi piga threesome. Mimi siwezi piga threesome kwanza.
Kwa nini?
Ati story ya demu watatu, ati dem moja, dem boys wawili.
Eh, kwa nini?
Siwezi. Kwani ni nini? Tutakompitia nini hapo?
Sikupiga pudesh.
Ah, zi.
Hujajipata kwa situation?
Nimeai
Ukadu?
siku sikunyonga.
Ukanyonga? Mm.
Unajua, nimejipata situation kama hiyo lakini I was too mature nikamwambia, mnaweza tu endelea. Mimi niko hapa nje, let me smoke my weed.
Uko nje, which means hata ukitapiwa zishike hivi eti una
Na. Unajua ilikuwa form tumeitana Mamorio, kumbe hata dem alikuwa ameitwa alikuwa pia anakakaa Morio, una get? Kaka kunywa pombe kaka kwao.
kakaanza kupeana.
Kakaanza kuwa romantic, hadi nikashtuka, hey, huyu dem pia anaweza kaa romantic.
Imagine,
Sasa ikakuwa tupige kitu watu watatu bana, mimi nikasema ai zi jo.
imagine, imagine ushinde 5 million alafu ex wako akutext.
Eh? Sasa hizi life sasa hizi huwezi shinda tu hiyo. Mimi ex kwanza nafanya nini?
Okay, imagine life yako imeblow, uko fiti, umeanza kuitwa billionaire sijui pinches sijui nini and sijui Elon Musk did nini, alafu ex wako anakuDM. Unaweza respond aje?
Mimi unajua nitaongea naye. Ah, unataka kwanza ati nitakata simu, nitamdungia.
Utamdungia?
Kwa ai, si amenicall. Tumeongea kidogo hivi na si credit yake imekatika. Nadai sasa kumcall 3 hours bro.
Bro, uko that idle unapiga ex wako, kwani huja move on?
Si umesema nimesha make it. Niko na I have the whole time.
Eh, eh.
I have money.
Yaani uko na hii time yote.
Eh, see I have money, I have. Unajua ukiwa na pesa na everything, you have the whole time. Since money is time is money.
Ehe.
Now you have money.
So ex wako, imagine sasa ushablow hivi alafu anashika anakupigia anamaanisha nini?
Meaning you have time.
Sema kucheki tu ameona tu design ball ni crazy.
Wewe kwani hujakuwa ukinipigia hizo siku zote?
Imagine mimi naweza kuchapa.
Si uliniacha ukasema sina future?
Imagine, sikia, ndio nikwambia sasa ni crazy.
Si ulisema? Si ulisema wewe ni kama wewe hakuna penye tunaenda na wewe.
Sikia, sikia, sikia hii. Si umesema mimi ni billionaire time, eh? Ndio nikwambia mimi ni crazy. Naweza mtumia 100 Gs.
Ai, mimi simpei kitu.
Na amezoea tena hata amezoea 20,000, 30,000.
Ah, fuck that shit.
Namtumia 100 Gs.
Simpei shit.
Na ya kutoa unajua ni ngapi?
Namtumia nini?
15,000.
Ah, bana. Wewe ndo fuck that.
Ah, na kutumia hata kwanza hii 100 nimesema ni kidogo.
Fuck that. Fuck that.
Naweza mchapa 200.
Ah, hii pesa ni heri niende pale town nipatie chokora fulani.
Si ati nataka nikae na yeye. Nataka tu ajue manze saa hii ulikuwa mess na nani?
Mimi simpei kitu, simpei kitu.
For it.
Yaani nitumie best yake, basi best yake amwambie tule.
Na. Huyu ni mtu tulikuwa na yeye na happy time.
Ah, si mimi ndo nilimwacha ama ndo aliniacha?
Ni vile shit bro. Wacha nikwambie, unaona dema wacha nikwambie something.
Yeye ndo aliniacha buda.
Wacha nikwambie something.
Wewe dema kuacha tena bado una ai wewe acha huyo ni kusim.
Bro, saizi hauna kakitu.
Ai.
Unataka mtu a clean kwako. Unataka clean nini?
Sijakataa, sijakataa.
Achana na huyo msupa aende atafute life, bro.
Saa yangu ikishajipa unarudi wapi?
Sasa amerudi kutafuta life.
Wa kwangu na uliona sina life.
Yeye bado anaendelea kutafuta life. Si bro, unataka clean bro. Kumbuka saizi hauna life.
Ah, buda. Kitu haujajenga utakula.
Unataka mtu akae naye akifanya nini?
Penye haujawekelea kazi hakuna kitu unadishi. Hiyo ndio kitu wasupa wanafaa ajue bana.
Ai. Ai, ai, ai. Mimi nakwambia msupa.
Uongo buda.
Kama unaona huyo nigga bro, ana kakitu. Achana tu na yeye.
Sijakataa.
Hii ni ile tu life ya na kijana unafaa kutafuta.
Ukishaniacha usini text back ukiona vitu zangu zimeenda fiti zako maybe zimeingia kwa mtaro.
Huyu dem alikuwa na unajua, acha nikwambie, unajua kuna nilikwambia today I'm here for the girls.
We pia mimi I swear ya we tetea tu wa super.
Today I'm here for the ladies.
Mimi na niko ready. Niko ready, I'm here for the men.
Today I'm here for the ladies. Unaona nimevaa pink. I'm here for the ladies today.
Men. Hi men, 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 niko hapa na nyinyi.
Hmm? Yeah.
No lady shall talk against men.
So I'm here, no, I'm here for the ladies. Hadi niko na wacha waone. Check hiyo. Pussy.
Yeah, sisi kama wanaume we don't fuck with that shit.
Pussy. Though I'm here for the ladies. Kitu nilikuwa nasema tena. Hmm? Was up, kitu nilikuwa nasema. Dem,
Bana ukiniwacha we enda tu, sirudi. Vitu zangu zikijipa don't come back. Don't. Don't.
wacha nikwambie kama alikuwa anakupea time manze ndio yako ijipe arudi.
Time aje buda.
Sasa alikuwa anakupea time ijipe, sasa muendelee kula sukuma kila siku ati oh, una hustle, una hustle nini?
Sikia, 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 sikia. Sikia, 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 sikia hii kitu. Ndai kupanda hii mti, si ndio?
Uza kidney tukule.
Sikia, si usikie. Nadai kupanda hii mti. Wewe uko na ngazi, si ndio? Umejua ukinisaidia hii ngazi yako nitapanda hii mti, but haujanisaidia. Kuna mapera huko juu ya mti. Sasa mimi nimepanda hii mti bila ngazi peke yangu. Karibu hata nianguke. Nimepanda hivi hadi longi imeraruka, unanipata? Nimefika huko juu, naanza kudishi mapera, unataka nikuchunie nikutupie.
Unajua hata unaona most hata most ladies wanako nao wanaume wamemake it.
Ah, fuck that. Sikuchunii mapera.
Tuta realize hii story ati nilikuwa na wewe tangu ukiwa kwa ground haikuwa story ati huyu dem anakusupport with anything. Ni ile unakuja kwa nyumba kuna peace of mind, unapata food is ready, everything.
Sijakataa. Mimi issue yangu iko penye, issue yangu iko penye,
But story ya kuomoka you have to work hard as a man.
issue yangu iko penye, issue yangu iko penye. Don't leave and come back. When you leave, leave. Wewe enda tu, wewe
Kama mlilive ile in good times, saizi tutalala njaa nikikuwa na wewe. Let me just go nitafute life yangu.
Kuna ile yenye tumeambiana ati babe sijui
In the process ya kutafuta life yake akapatana jamaa fulani and stuff.
alafu tena ndo turudiane. Ah, hapana, hapana, hapana. Ah, no, no. Unajua dem nda move on ako na mji.
What if hajaikuwa na mdhi tangu akuache, alafu yako ikajipa akarudi?
Ai! Na amekuwa kundi hizo siku zote.
Acha story ya kutu bro.
Ah.
Watu wako na masimu, nakwambia watu hununua mrija siku hizi. Siku hizi sio story lazima akuwe na jonte fulani na mchape kitu.
Hapana. Which means udem pia iko like dead pia na step unanipata?
Si ati ana step.
Ai, anaenda.
Kwani wewe pia unatengeneza ndio inadai kudate?
Anaenda. Ni kama sasa uniambie Dirty Bahati achane na Diana.
Eh.
Ni possible?
Si. Hao ndio wanapendana.
Very impossible.
Iko
Wamebuild pamoja hii stuff. Pamoja brick by brick, brick by brick.
by the way, unaweza amini kila mtu alikuja na doa yake bro.
Hatujakataa, but 1 plus 1 tukapata ni 2, ndo maana wako penye wako sahi.
So una believe unafaa ku date dem mwana na do ama mwana ana kitu.
Hata kama unisaidii na do, nipe ideas. Niambie babe, nacheki umeanzisha sijui nini yako ya kuuza viatu. Niko na best yangu ni mrembo, anaweza ziweka TikTok nini nini. Hiyo ni idea buda, hujanipea do.
Na okay, na akikupea idea sis mimi nakwanga keja.
Hapo hujanipea do.
Sikia idea, sis mimi nakwanga kejani eh. Nipe hiyo pesa profit zako nikuwe na save juu ukikuwa nje unakula na maboys.
Hiyo sijakataa.
Hiyo ni idea bado.
Kama ni mtu buda.
Haiwezi kusavia.
Kuna mdema sai shafisha boy siwezi jaribu hiyo ufala.
Haiwezi kusavia savings. Eh.
Jamaa alirudi akapata dema ameenda na do.
Dem akushikie do.
Hauwezi.
Mimi natumia dem do, kumbe Pini pia ana udem ndo ana sponsor Pini bana.
Relationship lazima iwork. Sina do kwa hiyo time.
Sasa mimi na work hard nikitumia udem, udem na anakutumia.
Sina do na niko na mrija.
Wewe na unachukua tu do bila hata shame.
Kai, kwani iko nini? Sinapenda huyu dem bana.
Ah, ndio maana nakwambia sasa wewe una feel relationship saizi ni watu wana fall in love juu ya love.
Na ako na do. Shaizi. Eh? Watu wana fall in love.
Relationships. Okay. Naweza sema sahi love ni real kweli 2025 ama watu wanaifanya juu ya content, maybe TikTok, maybe wasema beshte zao.
Imagine. Wacha nikwambie, as much as everything is happening in social media, ati una feel like, hey, love is fake, love is just real, love is what? Eh? Bro, watu ni wengi. Ukiangalia watu wako social media na watu wako nje wanawacha ingia social media, watu ni wengi.
Ehe.
So, bro, kuna watu wana live the life up, wana live their life hapa hivi wako in love mbaya.
Wako wapi?
Geshagi, mata, hata pata hao wasio wako.
Ehe, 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 ehe.
Unapata mtu, unajua tena mademu walikuwa wanapelekea mzae maji kwa bafu and stuff. Kuna wase bado wana kichemshia maboys wao maji, wanawapea maji ready.
Huyo ni mtu ameona mamake akipelekea budake maji kwa bafu.
But kitu iko ni wako na wako wengi.
Eh, wako wako.
Unaona hawa wase wanafanyanga hizi ni wachache. Unajua social media imemislead wase wengi, wanadhani hadi hao wase wana influence hivyo ndio wanaishi.
But hii town si rahisi upate dem anapiga shughuli buda. Eh, eh. Hivyo ndo wanaishi.
Unaweza pata mimi nimedate.
Ni katu Amber Ray si ako na bwana saizi. Si anasubmit anapika.
Hadi anapika, anafanya everything.
Wewe unataka kuniambia nini na hizo makucha?
But unaweza dhani ati ni mabombe and stuff.
Wewe na makucha zako za 350 unataka kuniambia huwezi kata vitunguu we.
Kata vitunguu bana.
We acha ufala wewe, hawako hapa wewe we.
Bana jo.
We.
Niko nimeambiwa na mtu akati vitunguu.
Eh.
Mimi nakwambia ukati vitunguu enda.
Boss, mimi nishaiambiwa miss hujanioa. Hujanioa.
Aya, hiyo statement mimi kuangalia sasa nimeanza kuangalia different. Nikuoe kesho.
Eh. Ati nikuoe?
Nikuoe kesho. Unataka nikuoe kesho?
Ah.
Ah.
As in nikwambia tu ufue unaniambia sijakuoa jameni. Na hizi sheets tumechafua na wewe. Hizi sheets tumechafua wote.
Si tulimwaga wote.
Sasa hivi watu wana fall in love juu ya TikTok. Ndio maana kuna sijui nini family, sijui kina Pinches family, sijui Diffuse family.
But ukijaribu kuangalia hawa si wako tu wachache. Unapata watu wamejipa yao social media, watu wanawafollow ni wako less. But ni vile wana influence watu wengi mpaka watu wanadhani ati hivyo ndio watu wana live. Bro.
Bro, imagine sasa TikTok itolewa, watu wangapi watakuwa unemployed?
Hivyo ndio kusema wasi wengi wanakula kicha. Sinasikia TikTok hailipi, ni ile tu kutumia na do.
Eh, unasema nini?
Ni ile tu kutumia na ni kubeg.
Sizo gifts.
Unajua hiyo ni begging. Unaweza beg pia wewe, send me flowers, send me.
Si ni kazi, mimi naye sina energy bana. I just sina.
Bana, si ndio ni ngumu kwanza kwambia hebu send me.
Mi kwanza pesa
Alafu unaona your relative joined.
mi pesa sijawakia bana.
Unaambia send me, send me.
Unajua kitu ya kupewa mtu ana feeling entitled, mi sitakangi ufala. Ati ndo nikishavaa kiatu yangu ya 4500, ati ndo tulimchangia dona venye na hakuna, sitaki hizo ufala.
Ati huyu tulimpea pesa. Huyu tulimchangia do bana.
Ai, haiwezi. Imagine unaweza do nini? Tuseme mimi uniambie, tuseme nitumie example. Tuseme example.
Kwa hivyo umeanza kucheka hivi isikuwe weird.
Taja dem crush wako, taja.
Jina man, celebrity ama
Eh, jina tu. Any.
Dyana Cods. Ama Dyana Cods.
So tuseme si Dyana Cods ni crush wako. Alafu usikie mimi nimeanza kumdate, unaweza feel aje?
Ah, si wewe ndio uliangukia hiyo nyama.
Acha ufala.
Nyama nyama nyama.
After kunishow ati yule dem nini nini, alafu upate nimemuingiza box auta.
Nyama nyama nyama. Lakini kwa nini wewe pia uanze kuingiza box and make sure dem. Okay, inalingana unajua ni celebrity.
Sio kitu nakuuliza buda, utaduni.
Huyo sio dem na meet.
Ni crush, acha kumuita celebrity, ni crush. Ni crush wako.
Oh, tuassume ni mtu naweza namuonanga na meet na yeye.
Usimweke kwa bracket ya celeb ati ni crush wako ni nini hata unatupanga vibes. Alafu kasho boys wako
Alafu pata boys wangu sasa ameenda amewekelea kazi mbaya.
hadi ako in love sasa.
Itakuwa na different lakini itaelewa tu basi pia.
Mtaendelea kuwa mabeshte.
Eh, bro.
Eh, acha.
Hiyo sio ngumu kama ile nimedate ex wako. Unaweza kubali date ex wako?
Yana, si ulikuwa unataka tu kitu ikiwa hapa buda. Betu ulikuwa unangoja.
Hili kitu umekuwa ukipima nikiwa nayo.
Hata ulikuwa unamtumia masiri nchacha na huyu boy nini nini eh. Hiyo nayo.
Hivyo huwezi kubali date ex wako hata kama manzi mliachana ile si alicheat, mliachana ile design humtaki ile you don't want her.
Sasa tukienda out mimi na maboys wangu na wasupa pia unakuja na wewe mtu hapa.
Sikuji na yeye, hatukuji na sikuji na msupa.
Na unakuja na nani sasa? Zi tuko boys out na wasupa wetu.
Ah, mi sikuji boys out tena, mtu anakuja na msupa wake.
Kwani una date kina nani buda huwezi present? Ni kina nani hawezi present?
Si ex wako. Siwezi present ex wako.
Ah, ex wangu nao ni makeki.
Sasa ndio nakwambia what if wacha nikwambia for real huwezi kubali ni date ex wako.
Mtu ana qualify aje kuwa ex? Mimi niko na swali, mtu ana qualify uongo buda.
What if alikuwa rafiki yangu, tulikuwa na vibe alafu ukaanza kudate na yeye, lakini alikuwa rafiki yangu.
Itabidi relationship moja ibreak.
Hiyo ni through pass.
Sio through pass, alikuwa rafiki yangu nikakupea through pass, lakini kumbe kulikuwa na something. Vile mliachana hivi nikaanza kudate na yeye.
Which means hata mlidinyana before nianze kudinya.
Hatukudinya, hatukuwaidinyana. Ni
So wewe ni umengoja nianze kusafisha hii kitu imeanza kuwa right fit ndio unadai. We, tafuta yako.
Sasa ndio naidai. Kumbe kalikuwa kanidai. Kwa nini usiangalie that nini?
Ah, wewe ndio uko una read like energy, uko una read like signs.
So wacha niwaambie, so una expect mamuri wako wasidinye ex, wasidate ex wako yeyote.
Msupa akikudai si unacheki. Bro code, kani ex wangu ni ex wako.
Hiyo sasa ni bro code number, tuipe number leo.
Hiyo ni 001.
Kwa Upuzi Podcast tuipe 001.
001. Ex wangu, ex wangu, ex wangu ni ex wa boys wangu.
Don't date your Yeah.
Same na
So niko na another story. What if vile mlikuwa mna date, nilikuwa rafiki yenu nyinyi wawili. You and your partner.
buda, wewe ni rafiki ya msupa wangu aje?
Sikia, ngojea. Si
Ah, hapo red flag buda.
tumekuwa tukienda ma out.
Flag ya red inapeperushwa tu hivi hapo.
Sikia, tumekuwa tukienda ma out. You and your partner, me with my partner. You get?
Kwani watu
So ile bonding tukakuwa very close, tuna share everything like friends. Everything una share na my girl, me na share with your girl.
what?
So una get hiyo bonding.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna.
So nyi mko sana na bado mimi naongea na udem.
Anapo.
Unataka nianze kumblock?
Tukienda out mimi na msupa wangu na msupa wako, msupa wangu anapiga story na msupa wako.
Acha ujinga.
We.
Nani alikwambia limit ziko hivyo? Kama msupa wako na vibe wewe una story.
Iko hivyo. Kama ni convo una have na msupa wangu tuko kwa table wote.
Sasa ati mimi nianze kuongea na wewe ati msupa kwenda huko.
Tunaongea wote.
Nani kwambia hivyo ndio inakuanga?
Hiyo story tunachangia wote. Hivyo ndo iko.
Hivyo ndio iko.
Hivyo ndo nyi ugongewa.
Hivyo ndio una assume story iko.
Hivyo ndo unagongewanga buda. Ndio maana unagongewanga.
Ah, chill. Mimi sijaigongewa.
Acha kuruka.
Ndio nimegongewa. Lakini niligongewa na mtu ako na domo baba.
Mimi msupa wangu amepaka makeup aanze kunipiga masmile na story zangu.
Sio masmile, tuna vibe, tuko wote hapa. Hakuna mtu
Kwani kuvibe ni kudu?
Bro, hivyo mimi nilipanga hata manze nikianza kudate. Nikuite wewe na msupako. For real hivyo hii kitu haiwezi happen.
Unabonga nini na msupa wangu na siko?
Si niko na story general. We have general stories.
Siko. Tunapiga story wote.
Si ati tuko kwa same table.
Ah, oh, hiyo na tunaweza piga wote.
Si ati nimechukua msupa wako kando na umechukua msupa.
Ati tuko kando ati.
Tuko kwa same table, tuna vibe.
Ati unaonaje kijana nini nini? Ah, haiwezi, hiyo ni ngumu kiasi.
Wewe ni toxic. Relationship zako wewe ni toxic.
Ah, wewe pia wewe mwanaume tena unaita mwanaume mwingine toxic.
Usiongee na mtu ana rafiki yako.
Wewe acha pia wewe.
Wacha nikwambie, hiyo ni relationship toxic. Kwa nini usiniallow niongee na msupa wako? Kwa nini unataka kukaua?
Ah, buda, msupa wangu atafute tu marafiki wengine nje. But si wewe.
Lakini sio marafiki zako.
Boys wangu anaweza nigongea bwana.
Au trust maboys wako. Fuck.
Hakuna, haiwezi.
You don't trust me, bro.
Hata sikutrust.
You don't trust me.
Uende kupiga smiles mbele ya msupa wangu, wewe acha.
So unashuku mimi naweza kugongea?
Hauwezi nigongea though.
Sasa kwa nini unashuku basi? Kwa nini unitrust na mademu wako?
But unaweza enda hapo na jokes zingine za ufala.
By the way, hii ni warning napeana. Hii sasa sio yako, hii ni yangu. Personal. Hii ni warning inaenda kwa my friends and everybody. When you see me with a girl or any other bitch, she's not your bitch.
She's not your bitch.
Comedy eka kando.
Alafu nikisema
Mimi ndio comedian hapo. Unapata rafiki yako anarusha jokes back to back, back. Unataka huyo dem nikupe?
niachie. Alafu iko hivi, nikisema huyu dem ni rafiki yangu haimaanishi ati hatudinyani. Nikisema si msupa wangu.
Usianze kukatia rafiki yangu wewe.
Nikisema si msupa wangu haimaanishi ati hatudinyani.
By the way, hiyo kitu humanga wasee wengi.
Nikisema si msupa wangu
Nimerealize siku tu unaweza leta hiyo story. Umeikwa na best wako. Okay, unapa ucha kauma, lakini mko very close.
tumeunda tu contract yetu fit.
Alafu boys wako anaingia kwa hii mix anakafinya.
Ah, alright.
Cha ujinga bro. Huwezi join stoko.
Amekata kufall in love, mimi mtolea tu kitu. Wewe sasa ni unamfollow fuck.
But alafu unakuja na kifinya rahisi. Anakafinya rahisi mpaka unashangaa what? Ati huyo nilimuita tu nikakafinya.
Unaweza relationship gap inafaa kuwa miaka ngapi?
Gap.
Tuseme wanasemanga mwanaume, tuseme nikiwa tuseme 28, nafaa kutafuta dem ako 17.
Hizo ni upuzi. Hizo ni upuzi bro. Mimi naweza date dem amenishinda na 10 years. So long as ako presentable na kapoa and everything. For real.
Na so wanasema dem tuseme wewe ako 30 na wewe uko 30 na yeye ako maybe 5 years older than you, though mko 30 wote.
20.
Yeye ako mature than you, though hata mko the same age.
So acha nikuulize, ukipata vibe yako na ako na everything you've been looking for na ako amekushinda like okay like 5 years, hawezi mdate mpaka anakupea respect.
Ah, hiyo ni excuse. Kuna vibe nini nini eh.
Ndio sana kwambia mimi can date mpaka hata dem anako amenishinda na 10 years so long as ako na the real, ako na what I want.
Na mwenye miaka yake ndogo.
Bora sikuwa underage. Mimi sipendai madem.
The lowest unaweza kuwa ni. Sasa hivi unaweza date 18 year old.
Ninakwambia I can't date underage. Mimi siwezi date underage.
Underage ni under 18.
Underage below 18 siwezi.
Sasa tu ya.
Hiyo ni underage, bro.
So kama iko 18 unagonga.
Sigongi kwenda, sasa nagonga na si date na sigongi na siwezi date underage. Mimi ni yule msee, as much as we smashing, naangalia akili yako iko aje. Mimi ni yule naweza kuwa na joke na wewe, haha, lakini nakusoma, huyu dem ana reason aje, get.
Acha kujitetea. Mimi hata ukishakuwa pala kwa akili bana tuna hapo shughuli.
So ukiwa naturally ukiinteract na dem ni mdogo, utarealize one way or the other akili zenu hazitakuwa zinatoshana, atakuwa mdogo wako.
Atakuwa kuirritate. Anafanya vitu zingine uko like huyu mtu anafanya nini huyu?
Sa akiwa mdogo sana, sa akiwa mdogo sana itani suck. But for a lot of men itawabamba, wanapendanga mademu hawajui shit ndio wapange. Mimi sipendangi hivyo. Ndio sababu mimi naweza date hata watu wakubwa, ile wameishi na 10 years ndio tu resonate.
Kwa na akili yako.
Mimi si nicheki hivi.
10
Mimi naweza date mokoro mwanako 55 na namwambia wewe mama, acha ujinga.
nitakupiga, tulie.
Naweza kupiga mabare hapa hivi na nikuchape vibaya. Simaanishi na chapa lady, sio ni story though.
As in, unafanya mokoro wa 50 years ana submit.
Mademu watakuwa wameniangalia, huyu chapa mademu zini. Ana submit, ananioshea mabox hapo hivyo.
Ati yes my love. Amepika ni
Ananionyesha, Kwanza namwambia hebu, akisikia ati jamaa anakuja is traveler kwa njiani anapata nimepikiwa food ingine siku.
anapiga pasi manguo nini nini. Nitakujia hiyo notebook buda.
Kuja notebook.
Hiyo nitakujia.
Wewe.
Na unaweza
But hiyo ndio the only thing inanifanya I can't date underage. Mimi nataka to reason na wewe, unacheki?
hiyo kitu kwanza imeni affect.
Juu most underage utarealize wana resonate na vitu zena ulijaribu, ulitry hard uziache.
Nikaachana nazo eh.
Ulitry hard uziache. Unget?
Hiyo kitu nimefight nayo bana tangu nikuwe kwa last relationship.
Kalikuwa kanakusumbua mbaya.
Azizizi. Last relationship ilikuwa msupa mature, ule anapiga hesabu zake nini.
Sema tu. Kama kusumbua.
Zi, alikuwa mtu mature. Kwanza hata alikuwa amenishinda na miaka. Nilikuwa 21.
Mademu kirealize amekushinda na miaka, jua amekushinda sana miaka mingi. As in mademu grow haraka.
Nilikuwa 21, yako 23.
Lakini ulikuwa unakapeleka mbaya.
Ilikuwa inabamba. So after kuachana na msupa, your relationship tuseme ilikaa 2 years. After kuachana na msupa, napata nanga tu na watu wengine niko like fuck fuck fuck. Huyu msupa anasema nini? Kwani unaniomba fare? Wewe aje unaniomba fare? Mimi situmangi fare.
Utumangi fare bro.
Ah. Mimi nimedate dem anajiweza anajileta.
What if bro, angoja hautumi fare.
Pesa tu natuma ni ya nywele, ya makucha, unanipata.
Ndo fare unaogopanga inaweza kuleta.
Fare naweza tuma tu only if huyu dem si anakujanga ile zi ah ah.
Wewe ni wale wase, wewe ni wale wase, kuja na fare yako, nitakurudishia.
Zi mi udate dem anajiweza design. Sasa ku fall in love na watu hii ni ngumu design atanitisha fare. Mimi nitaka hukumu kuja na fare yako alafu
Lakini si unajua ni mdogo, unajua ni mdogo umeamua kudate naye.
ndio maana hatuwezi date sasa. Niambie niongezee fare.
Oh, pia huwezi do underage.
Leo babe niko chini, leo nanitumia fare. Kama unakujanga na yako nitatuma.
Yeah.
Lakini wewe ni msupa from fare ujiwezi, credit ujiwezi. Nywele ni yako wewe mama unyoi unaweka bata ujiwezi.
By the way, another thing, umenikumbusha another thing.
Umamu nitakuweka makucha, pia bado makucha yenyewe utakuweka una pesa utakuweka.
Wacha nikuulize, una feel irresponsibility? Okay, we just dating. Tumedate like 6 months. Tuseme hivyo mimi na dem tumedate like 6 months. Unadhani hizi responsibilities za nywele nini ni zangu kweli? Si huyu dem anafaa pia kuwork hard ama una feel aje hiyo situation? Juu na feel most relationships zinakuwa zinaharibiwa na mademu date older men when huko na hiyo ndio wanaweza make, wanaweza wanunulia manguo, wigs and stuff.
Mimi na feel zi.
Alafu unakuja kunidate mimi mtu bora na find my bado natafuta path yangu. Alafu na expect bado nianze kupea do hiyo design.
Hao ni madem.
Ni spend 10K on you.
Hao ni madem.
What the fuck?
Hao ni madem wana nini?
Sijalipa rent.
Hao ni madem wanajaribu kufind their purpose na social media as in their worth. Juu nime interact tuseme na watu wako 30 40.
But the love is not all about money.
Unapata huyu dem ako na dona ananyoa. Kwa nini? Hana time ya kwenda salon.
Si ana time. Hiyo ni style yake.
Si ati hana do. Zizi.
What bro?
Ako na do anaweza jipa salon nini nini.
Unadhani hao mademu wengi wanaonyonga nyonga na feel ati hiyo ni budget anafaa tu kucut?
Hana time ya kwenda salon, hana time ya. Mimi mwenye nimeinteract now most.
Alikuwa anakuambia ana feel like hiyo ni
Like hiyo time ya kunini nywele ni nini pia like it's a waste of money. Hata nakwambia it's a waste of money.
lakini most mademu wengi wako short hair utapata ni wako keki, ni makeki.
But maybe ako na wig, unanipata, ako na wig yake ya 45K pale imerelax.
Oh.
Yenye akiamua kukula pia kwa kunywa anatokea.
45K.
Unanipata? But sasa huyu wa kinyi ameona best yake Instagram ameshuka style fulani, ameona Vera Sidika mega style fulani maybe hata ya 15 Gs, unanipata?
Vera Sidika 15 Gs, wacha mchezo.
Example.
300K tuendelee.
Okay. Sina sema wa kinyi na ya 50 300K atatoa wapi, unanipata? Sasa ameona hiyo kitu akakuscreenshot hiyo kitu akakutumia ati babe nataka hii nywele nini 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 nini.
Nitunulie stuff.
Hata haja confirm uko situation gani nini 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 nini. Yeye bora ametaka kuunda nywele, anajua tu nikiambia boys wangu na daido ya nywele.
Kuna Kuna difference ya treats. Kuna ile nimeamua, saizi niko kichele na feel poa, nataka kutreat dem wangu, nataka nimpeleke afanye pedicure, manicure.
Hiyo ni different. Hiyo nimejitolea. But kuna ile ya kuuliza ati babe, nataka hii hairstyle.
Cure. Kuna ile nywele yangu imesha every time nywele yangu imeharibika.
Amekutumia screenshot, nataka hii hairstyle.
Kuna hiyo every time.
Ni 15 na chini 3K.
After every 2 weeks unafaa, after sio na change after 3 weeks ama 2 weeks. Unafaa umeke nywele yake, makucha zake.
Hapana. Na.
Hiyo ndio tunaongelea, bro. At this hiyo haifai, si ndio?
Hiyo kitu iko only possible God tumekuwa kwa relationship for natural.
Inafaa ikuje naturally, umemspoil, umemtengenezea nywele, umemfanya. But ile ati nywele imeharibika unafaa, no. Nafaa ni kuoa pia.
Like mi na feeling
Ndio ile point ya ati hujanioa pia kwa men's side inafaa pia come through.
feeling dem nionyeshe unajiweza. Ile design unaweza jiundia nywele mwenyewe.
Niko
Unaweza jiwekea makucha. Hadi mimi nishtuke niko like what? Dem anaweza jifanyia hizi vitu. Let me now.
nijitume ndio pia ni kumaintain, yeah.
Acha pia mimi niekelee. But sasa wewe unaona tu ujiwezi hivyo tena, wewe acha mchezo. Mimi pia sikufanyii. Hata kama niko na do sikupei.
Si ndio?
Sikupei.
Tuko pamoja. Same, tuko pamoja na yeye.
Sikupandii hiyo do. Wewe ni prove nipatane na wewe
Manze, unaona all about mimi kubuyia wigs, body splash, nini nini.
inakuja natural.
Acha kuje naturally na vibe na tume create.
Si ati unajaribu kuzitafuta na mimi.
Sio ati sasa ni responsibility yangu.
Maybe usizitafuta.
Ati lazima nikubuyie. Ah no, utafanya nianze kufeel vibaya bana.
Usitamani kitu alafu uanze kuitafuta na mimi. Jitafutie mwenyewe bana.
Come on. Yeah.
Ai, kuja hata area hata kuja babe niko na thao niongezee 5K.
Exactly.
Hiyo ni effort.
Ah, hiyo ndakupea do.
Nitakuongezea ikuwe 6K, unanipata?
Ndafeel, yeah, exactly. So unajua kitu nafanya, kitu na ruiningi ma relationship
Relationship.
Ma relationship mingi mimi na feeling ni influence ya Mamorio. Alafu another thing, watu pia wako too mature kuelewa hizi vitu bana ni za social media.
Zi.
Understand your partner na ujue ve mtu na date ako aje, ako level gani. Msee, hatuwezi enda out una expect nianze kununua tuseme hata Martels 4 juu umeona rafiki yako fulani mwenye ni very close to you, yeye kila time anaenda out, yo wao kunywanga ma Hennessy, ma Martell and stuff.
Mwenye ako na mbaba.
Bro, naweza kununua hii na mimi nanunua Viceroy, tukunywe.
Mi feel like hao ni madem.
Sasa tutalewa ama ni nini?
Hao ni mademu wanajaribu kusaka validation as in ati tulienda out tukakunywa sijui nini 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 nini.
Bana, acha upuzi bana.
Vitu kaa hizo ni dem kwanza hata hajijui. Anajaribu kutafuta identity yake kwa watu wengine. Ati Mary weka sijui wig inaenda hivi, hebu nijaribu kutafuta hii wig. Ati fulani yuva sneakers zika hivi.
Relax. Just live your life.
Sasa unapata uko huku uko huku uko huku uko huku, hata wewe mwenyewe sasa uko nao.
Haujielewi.
By the time unajinuko dhate watu washagonga gonga sisi tushasonga. Au ndo huku baki wako maybe mbaki single mother nini nini. Juu kuna vitu zingine pia uelewi kwa ndoa. Unapatana na bwana unadhani bwana unamuongelesha venye umekuwa ukiongelesha ma
Wacha nikuulize. Ukiamua kusettle like kabisa kabisa ile sio umeamua kusettle. Alafu umemeet dem mwana ako na every value unataka apart from ye sio huko chini. Huko chini ni kama alidate mwami fulani bana alikuwa na mzizi. Badala ya kuwe na rungu, alikuwa na rungu ya mzizi na mzizi yenyewe. Yeah, cheki na rungu so unaweza amua uangalie like yeye unaangalia roho, unaona tunaangalia ndani.
Unanishow nini? Roho gani? Hizo body count zako 12,000 unataka kuanza kunizalia nazo watoto, kuna kuchange.
Si amechange.
Kuna vitu zingine huwa hazijielezi.
Mimi kitu moja ya ukianza kutafuta demu utakuwa unaangalia story hapo chini uko aje. Sina feel haufai consider huko chini.
Mimi nijikipiwa piwa piwa niko holy na maintain body count yangu hata isipite 100.
Nikuulize swali weird. Body count yako ni ngapi?
Sikumbuki though. Niliacha kuround. But
Ilifika ngapi ukaachilia?
sikuwajua tu sikumbuki.
Unaweza kuwa umefika 1000.
But tukikaa chini na kitabu tuanze kuhesabu ya 1 asijafika 1000.
Unaweza kuwa umefika 1000.
Kwani nimeishi ngapi hiyo?
Sasa tuweze kushuka chini 900.
Jua hata tukisema
Okay, 800. 700. Nikifika kwako stop.
I'm not a hoe.
600, 5, 4, 3, 2, 1.
I'm not a hoe. Umeanzia mbali, unaanza na 0 kupanda juu.
Okay, 50.
Oh, na for real on a serious basi.
Imagine me body count yangu imagine ni 3.
Body count ya dem ina matter though. Haina shida, si ni yako.
Yako ni ngapi? Mimi najua ni 3, only 3.
Yangu sijui.
Au juu?
But tukinipea time naweza hesabu zizi, acha kusema hivyo.
Hey, Mr. Kaginya.
Kwani wewe hesabu?
Uko 100, si ndio? Si ni 3. Mimi yule msee nashika kamali kamoja. Ah, kalima kama miaka 3 bro. Back to back ako kamoja peke yake.
Wewe ulianza kudinyana ukiwa how old? Bro, unacheka.
Unataka kunishika? Unataka ni hizi zangu 3 zitokane? Nakucheki.
Juu sasa najua uko 45.
Ai, zi.
Sasa ulianza kudinyana ukiwa na miaka.
Zizi, unaona kitu mimi nilikuja hapa kurealize. Unajua hapa juzi juzi nilikuja kurealize, oh, Kumbe hii kitu inaingiza kwa kashimolo. Mimi nilikuwa nakula thighs, bro. Nikigrow grow hapa hivi ati hizi mchezo za wakidi wakidi. Mimi nilikuwa nakula thighs nimefila.
Acha ufala.
Eh.
Wewe pia ulikuwa fala.
Nilikuwa si ati fala.
Ah, hiyo ndio ni ufala.
Ulikuwa unajua shimolo ukiwa class.
So mimi nilikuwa nadhani ukipiga pudesh ati unaingiza tu njwanga na inatulia ndani.
Si hivyo ndio mimi nilicheza shida. Sikujua.
Ai, nikaingiza nini?
Nimeweka pale. Mimi nilikuwa naweka pale nimeweka bwana. Acha iko hapo bwana.
Of which hata nishaipata mechi nikahepa juu sikuwa najua na dunia.
Huku juu unaweka hii kitu wapi?
Tulikuwa na beshte zangu, tulikuwa na beshte, wacha ufala, acha kucheka.
Huku juu hii kitu unaweka wapi bwana?
Tulikuwa
Eh, Wanjo Wamboi ni show.
ile unajua ile tuko na madenge ile ya utoi utoi ni nini. Kuna beshte yangu alikuwa yeye ameingia game kuniliko, so ndo anajaribu kunielekeza.
Anaelewa elewa hizi maneno.
So tukaunda nini nyingine, ile mechi tunaipiga pamoja, wakina udem wazazi wake wametoka. So tunaipiga kwa sitting room yao. Si mimi niko kwa kona yangu pale, uboys kwa kona yake hapo.
Kwao eh.
So boys akaingia na pudeshi yake akaanza kuipiga.
Hapo tu hakujali uko hapo na wewe ni Jova.
Si mimi sijakuja bado. Sasa mimi nimekuja na pudesh, nikaiweka hapo na jiuliza.
Unajua ni mastori.
Naanzia wapi buda?
Eh.
Nikasema narudi.
Eh, unaona boys wako yashaanza shughuli.
Nikasema narudi, sikuwahi rudi.
Eh. Ah, ukaacha kudeshi hivyo.
Sasa ningejua na do nini. Sasa ndio nikarudi research.
Eh, ujue mnafanya kufanya nini?
Nikauliza huko boys wangu, kwani una do nini? Hakuna mtu alikuwa anatufunza hizo stuff.
Ukamsha hebu nifunze hizi vitu before niende kwa position kama hizi.
Kwani una do nini? Hizo siku pia matingwa zilikuwa bado, zilikuwa vibe.
Hizo time tingo zilikuwa kwa CD, si ndio? Azizi kwa lazima uko na CD, uko na hard disk.
Tingwa zilikuwa kwa CD, hazikuwa unataka ipige. Na pia Ngwati imekuja 2018, 2019 hapa.
Eh, hapa je. Eh.
Ndio watu wakaanza kuziweka kwa simu. Hizo siku hata CD kwanza mko na DVD kweli?
Ukipata hiyo CD ni deadly, hizo ukishikwa nayo ni kesi.
Hey, ni viboko. Sasa huyo boys akanielezea, hey, wewe unainza. Ndio mimi nilikuwa najua unainza nini?
Alikupeleka through tutorials. Ndio unafaa kudiesha tena.
Si ananishow. Hatu ingiza tu kitu alafu anza ku songa songa, anza kusonga songa.
Kuwekelea kazi.
Anaambia kusonga songa.
Acha hizo, acha hizo.
Hey!
Ingiza hiyo kitu pam.
So si first experience nikaenda kupiga kitu. Nakumbuka hiyo pudesh nilipiga wapi?
Ulimwaga Colgate ka ufala, si ndio? Hiyo first time. Ama ulikuwa mtoto huko ungeza mwaga.
Wewe kwani ulikuwa hujaidi wet dream?
Okay, ulianza stories za kudinyana after ushaanza ku dream. Meaning ulikuwa mkubwa.
Bro, kwetu ungedinyana wapi? Shosho wangu angekuvunja vibaya buda.
Si ile mnapatana.
Si tulikuwa tunaambia ukijaribu kuleta.
Mnapatana tu kwa nyuma ka nyumba hivi.
Si tulikuwa tunaambia ukijaribu kuleta hapa msichana. Unajua si kwetu shosho wangu alikuwa mkali design. Ukionekana hata na msichana kwa center huko, utafika hivi nyumbani information ishamfikia, hata unafika tu hivi unaambia.
Ni case. By the way, kwani maparo yetu walikuwa wanatuchapa tu.
What spy?
Walikuwa wanataka tukue magei ama nini?
What the fuck?
Imagine something. Hii ni another story for another day. Nimefukuzwa home juu ya madem. Wallahi, I swear. Nikamwambia enda enda pale umetoka na hao madem.
Usikii mimi nishai kuja na pudesh. So unajua si tulikuwa tunasilikisha mapudesh. Unaangalia
Alafu ndio mrudi home later ile wanaume.
mshosho yupo ameenda kanisa nini nini una. So kuna siku nimekuja na pudesh.
Umekaingiza.
Si najua leo ni Sunday, mshosho ameenda kanisa, iko nini? Kaambia msupa yeye tokea masaa 8 nini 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 nini.
Nikaona hapo.
Si msupa akatokea. Kuingia hivi kwa gate. Naona dirisha ya bedroom ya mshosho imefunguka buda.
Alikuwa area na ndio umeleta maji. Eh.
Sasa unajua tumejenga hizo simba zetu sasa ziko kwa kona. Kuna main house, but gate unajua sasa imefesiana na hata kwa bedroom yake anaweza ona hivi.
Kuna hiyo rule lazima iangaliane na nyumba pia kiplani. Atakucheki kitu imeingia.
Sasa naenda kusnikisha huyu msupa kwa cribs hivi. Niende ile nimwache kwa cribs nirudi. Nione kama ameona ndo nirudi, nirudi.
Unajua labda kani safi ndio endelee upige shughuli yako.
Sasa nimeenda nikaingiza msupa kwa keja nikamwambia ningoje hapa nakuja. Kurudi kwa nyumba nikamkosa.
Mama amejaa bana. Eh, ukamkosa. Ameona evidence akajificha.
Hey! Kumbe amepita mlango ya nyuma, amekuja kwa hizi masimba.
Kwenda kuinvestigate.
Kurudi hivi napata na huyu msupa kwa mlango.
Na yeye na shoshela.
Ameanza tu zile za mshosho wangu pia alikuwa mtiaji. Ameanza zile za msupa unaitwa nani?
Eh, kumoji.
Mimi naitwa fulani fulani fulani. Unatoka wapi? Nini nini? Wewe ni mtoto wa nani? Nini nini? Wewe alikwambia ni mtoto wa shule? Ati bana nini?
Mpaka unashangaa, relax, najua hii kitu yote.
Ati sawa, huyu ni mtoto wa shule.
Enda huko.
Rudi kwenu. Hivyo ndo nilihata hiyo mechi.
Na umeinvest kuifikisha kejani.
Bana hadi nimemiss. Hivyo ndo nilihata hiyo mechi usikii. Ashosho wangu alikuwa mtiaji.
So ulikuwa unamwona different, unaangalia tu shosho wale umenitoanisha walai.
Ilikuwa hata ile ukipata mechi upige, unaipiga na wasiwasi, wanajua ama wajui.
Unapiga kidogo unakimbia kwa dirisha.
Juu ukipiga hata ukishaipiga wajue, pia bado utajajiwa, watakuuliza ehe, nisikie mimba zimeanza kukuja hapa nini nini.
Unapiga kidogo unakimbia kwa dirisha. Eh, ni kesi. Eh. Utalea, utalea.
Tulikuwa tunatishia hizo stories za wasichana mbaya.
Hata mimi nimegrow bana tukikaziwa story ya kukatia. Bro, chuo yetu yenyewe na nilisoma hata primary. Kuna time ilifika, sijui ni ile tu kukatiana inakuanga ya climax shule nzima. Watu walikuwa wanafika hadi point wanaanza kuitwa kwa assembly. Wewe na partner wako, wewe na partner. Yaani hiyo ni case.
Nakumbuka hiyo kitu though pia mimi.
Mpaka unashangaa what the fuck?
Kwani watu hawezi kuwa tu in love? Watu walikuwa na kazi ya love mbaya.
Hao ni wasee mnawaita mnawapeleka kwa therapy fulani wanaelewa.
Ama millennials walikuwanga na upuzi.
Yaani ilikuwa mbitike mpaka unashangaa what? Haifai kwa hivi. Hey.
Watu walikuwa wana get deep ni kama mapenzi ni kitu kingine ya ufala.
Ah, ilikuwa noma manze. Na ungewapata wao ndio wameingia kwa kesi zingine za ufala.
Juu siku hizi naweza pata kanephew kangu kadogo kamekuja kusema ati sijui ni girlfriend yangu na mzazi anacheka tu na yeye ati sijui ni girlfriend yako ya nini hadi kanamdi niko like what?
Na watu wametulia, watu wamerelax tu.
Si ungejulikana uko na girlfriend.
So funny thing, mimi unajua nilikuwa first born. Mimi ni first born kwa familia yetu, unacheki. So last born wetu, so unajua sisi first born tumepigania hizo vitu zote za hebu mtu ache kutupanga sana and everything. Sasa hao watu wa nyuma wanakuja ku experience, wana experience ile stuff, hii kitu ilikuwa hivi na hivi.
Wanaachia hizo vitu rahisi.
So mimi nikuja kurealize hadi kibronjes wangu mdogo ati watu wana celebrate ati tulimwona na dem fulani nini. Mimi hizo time manze ningesikia niko na dem, ingekuwa kesi hata wametaka kunipeleka yeye na kwa hiyo familia to explain.
Ungekuwa beating buda.
Na mpaka nashangaa what the fuck.
Hadi huyu mama amejibeba amejipeleka kina huyo dem. Ati kijana wangu ameanza kuongelesha msichana wako.
Mpaka ati mnasimama ati ita msichana wako.
Kataza msichana wako kwa niko like tulia mama.
Mpaka unashangaa. Na hata hujadinyana hiyo point hata hujui pudeshi iko wapi.
Jameni, hata sijui kudinyana.
Mimi usikii nilikuwa naekeleanga nini hapo hivyo juu, sikuwa najua hata shimolo iko wapi.
Unalalia tu pudesh.
Nilikuwa na okay, mimi nilikuwa msoro. Niliangalia hivi. Nikaona hiyo kitu ni red, nikasema nikiweka kitu hapa ndani atasikia uchungu. Nikasema manze ni vile sijui.
Na hiyo saa uko uchi ama umembao?
Hiyo time mimi ni mdogo, mimi ni mkidi.
Umembao though. Mtoto hata mbao.
Kamestunya, kamestunya.
Na kamekatwa ama bado?
Nani alikwambia mko watoto ambao?
Kamekatwa ama bado?
Wewe ni mtiaji. Wewe ni mtiaji. Mimi ni mtoto bro. Mimi nimekata hapa hivi.
Kamebao kwa ngozi huko ndani. Inakaa hivi.
Wewe ni mtiaji. Kwani ulikatokea class
Inakaa hivi. Mimi nilikatwa nikiwa 5 years buda.
5 years hiyo hujaanza shule.
Before hata niende shule.
Kalai. Mimi nimekata nikiwa sijui class 5, class 6 hapa hivi.
Budangu alikuwa mtiaji. Si nilikuwa pigia story. Ile dun, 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 dun.
Ulipigia. Ukaambiwa enda pia kakato.
Bana nilikuwa
Bro, mimi usinipeane hapo hivyo. Mimi tumekata juzi juzi nikiwa class 6.
sema ulikuwa unaitoch.
Sikuwa na torch bro. Kilikuwa kimembao. Mimi sikuwa na
Kwani kimbao hii kitu inatoka ndani? Si ngozi bado inabaki tu hapa. Nishaona boys wangu hawajatairi ilikuwa hivyo.
Mlikuwa mnaona nini ndede? Acha ujinga. Ulimcheki lini? Umesema tukati hiyo story ama tukati?
Zi. Tulikuwa simo.
Aya ya ya. Acha kugeuzia simu mnatoa.
Tulikuwa dufu mpararo.
Kakako na boxani. Ni yule kijana yupi ana sources.
Sasa tulikuwa tukiswimu unatoa nguo zote buda.
Hiyo ni aya, hiyo ni kali. Ukiingia na boxer tutakushuku tena. Nini umeingia na boxer mzee?
Buda, ni baba box.
Uko na pudesha hapo nini?
So boys tulikuwa tumetairi na hajaitairi.
Toa hiyo kitu.
So ni ngunya yake ilikuwa inatulia tu hapa. Ushaiona?
Shida ni ulimuona akiwa amembao saa ngapi?
Alisema. Tulimuuliza.
Akasema, mazee, nikuja ikibao haitoki ndani.
Tulimuuliza. Tulimuuliza sasa ukipiga pudesh una do nini?
Unakata hapo ndaka sawa.
Akasema ana switch.
Ha?
But though ilikuwa alisema ni uchungu.
Exactly. Hiyo ndio nilidai kuambia. Mimi nakumbuka tukikwanga hiyo time before nikate, haungeguzanga hiyo stuff ya ndani.
Ana switch.
Hiyo head.
Akasema ni uchungu.
Head haungeguza hiyo time. Juu ungeguza ingekuwa sensitive mbaya. After ukata tunakwanga hii kitu sio sensitive.
Nishazo.
So alikuwa anaingiza ndaka na anachapa shughuli.
Ana switch. Ana but sasa wajaka pia nyie mtairingi.
Watu wanatahiri siku hizo ni story. Watu tahiri.
Mbona na washuku?
Nani umeona hajatahiri?
But kati ya mademu wa Kisumu tuseme na Nairobi, mademu gani wanakaa loyal?
I don't trust ladies.
In general.
Bwana, ladies can lie.
Na kati
Mimi wacha nikwambie, huyu demu wangu watching sio demu wangu. Huyu demu tulidate last. I'm calling your name.
Yes, you trace.
Ude manze, she was very sweet. And as in, pia nilikuwa na feel hayuko exposed. So nikajua kumbe ni kamtu ni kumbe ni actor bana.
Kumbe ana act. Ni actor buda. Amekuwa in this game.
Najua kuplay hizi nini mbaya.
Alafu sasa ana play bigger games. Unajua dem ana date mbaba ni ngumu sana kumshika juu au mafala hawananga time pia. Wako na Yeah, hawana time sana, wako na limited time.
Hautapata wana chat chat nini.
Later on manze dem ana sijua kuna time wa baba zukuanga dead, like akianza kutoa pesa kubwa kubwa anaanza kuona bana si kwa sifai kutoa hii pesa kubwa na udem mwenyewe pia anafanya kitu kingine fishy. Anaanza kuambia wewe ni post, wewe nifanye nini. Usikiu beach kaka post huo nigga, alafu kanaanza ati oh sijui ati oh ni relative, oh ni ati ni sio relative, ni kibrother.
Ni babake. Ni anko yake.
Kibrother kimezeeka, mjamaa anafaa kwa budake manze mpaka nashangaa huyu uncle.
Unakuita bro.
Hata tusiongelee story.
Hiyo kitu ilikutraumatize na una panguza machozi, panguza machozi.
Ah, nili feel like nipe time.
Panguza machozi.
Imagine bro. For real, hey, ladies can lie, ladies can lie.
Mimi sijaikuwa na jamaa kona mbaba. Sasa da
Mimi nimekuwa nao mwana atudate. Unajua ni poa tukue straight. Unajua saizi hii life ya saa hii bana ni vizuri tukue tukam clean. Unajua kuna hadi open relationship.
alikuwa na
Unaweza date msee mwana mnajua mna cheat though mnaambiana today I'm gonna mimi niko na mtu nje leo, nimekuwa na huyo mtu wangu nini, but tuko na relationship yetu.
mimi niko na mtu, wewe uko na mtu. Nikujibamba hapo.
Than kudate na msee anakuficha alafu nakuja kurealize. You know that's bullshit.
Hiyo ndo hapo ndo heartbreak hutokea.
Ndio nakwambia saa hii something kitu mimi na feel na inaweza work na my youths ni open relationship.
Si open relationship.
Bro, hakuna, wacha nikwambie sasa, nikwambie ukweli.
Watu waambiane tu kweli.
Okay. Sikia, imagine situation umepata mtu umekuwa ukicrushia, ameamua kuingia box na kufanyia everything, lakini amekwambia pia ako na mtu but ako willing to take your risk ya do your thing.
Niambie tu kweli. Mimi ukinidanganya sasa itanibo. Ukiniambia from the jump.
That's what I'm telling you. Si wewe una date at the moment. Ni poa tu pia kuja uambie udem nilipatana ile crush wangu tukamalizana, but hakuna kitu tenda ku happen.
Ah, wewe mbona unaambia msupa wako?
Si ndio ni open relationship.
Ah, hapana, hiyo na hapana.
Than kudanganyana ati unaanza kugonga gonga kitu, unaanza kugonga gonga kitu nje, umegonga gonga alafu imekuja kupatikana kesi imekuwa refu, tunashangaa nitaambia huyu msupa nini?
Kama unataka kuoa bibi wawili, sema tu unataka kuoa bibi wawili. Kwani kitu ya kugonga nje wewe pia una overgonga tu unapatikana.
Kama nje ni tamu na uko nayo saizi ilikushika.
Si hapo ndo unachuja hii ya nyumba unatafuta ya nje.
Na, I ain't ready to do that.
Hiyo ni tamaa hiyo buda. Hiyo ni tamaa.
Heri uweke, heri uoe watu wawili ama uachane na kuoa ukuwe na mtu ulishachukua.
That's greed. Unaona sasa hata nikienda nikatie msupa nimwambie, sasa. Sema from the jump venye tumepatana nimwambie, sasa. Mimi naitwa Diffuse ni nini, niko na msupa but umenibamba na dai tu tufinyane good vibes ni nini nini nini. Yeye ndo ata decide like nikubali kitu ama nikatae. Kuliko nimemwenda ile nimemkatia hadi ameingia box akajua ni boys wangu.
So in a normal location, unadhani ataweza kubali?
Kuna wenye atakubali, kuna mwenye atakwambia
Mademu anakuanga shy as much as unadhani utameet a gangster every time anaenda katia demu.
watakubali. Ukimshow hivyo atakubali.
Kuna mademu wengine yes, ndani yake amekubali but anajua nikisema nitakarache, nikisema hiyo ndio kitu inasumbuanga mademu wengi.
Huyo ndiye majijui buda.
Mademu wangekuwa kama maboy na ukifinya boy unakuwa like ah, mtu nimedinya nini nini. Ingekuwa simple, ingekuwa na hizi shit. Mademu wengi kwanza wangekuwa natusuka hapa hivi. Wewe kwanza saizi ungekuwa umetulia, simu yako ni kuvibrate tu.
Hata tukiangalia hii Kisumu, zizi tukiangalia hii Kisumu kati ya maboi na wanaume wa wakina nani wana cheat sana?
Kisumu naye ni wote.
Hakuna.
Kisumu ratio ni 1 to 1.
Mademu ana cheat kuliko wanaume buda.
Yeah, madem ndo ana cheat sana. But kila msee Kisumu watu wako.
Wanasema nini? Utakuwa na msupako hapa sasa hivi pinya mpigia kwa na thao unaona anatoka bana.
Wacha nikuulize, uja ienda kuambia boy wako about dem fulani nadhani ndio umemeet na yeye, alafu boy anakuambia ati huyu nani?
Boys anamjua Nimejipata kwa hizo vitu mingi eh.
Huyu tunamjua. Kisumu ni ndogo ba.
Hata upate na msupa uko like ile ni keki gani boys wako anakushow.
Ati watu walikuwa wanapeana huyu girls manze.
Ati huyu ah.
Alafu unapata hiyo time amekukazia anataka tu mdate na yeye.
By the way Kisumu bana ndio upate tu na msupa genuine bana.
Acha by the hawa super na manzi unapata wamepea pea mbogi nzima, alafu inafika point yako anataka kudate wewe anakuona mtu serious.
Ni cheap. We don't don't don't.
Acha ujinga bwana. Acha upuzi.
Ndio maana
Ah, hiyo hata ni upuzi hatuwezi tolerate bwana.
before ingie kwa serious relationship uliza maboys wako. Ama uliza msaada.
Mimi kwa wewe msee, mimi kwa nakupeleka na
Wanasemanga uliza huyo msa wa bike mwenye amemleta pia.
Unajua dem, hebu ni show story yake, hebu ni show story yake.
Penye umemtoa hapo rada.
Jo ali
Anaishi hapa anatoka tokanga ama akupeleke na 411. Taingia kwa shimo buda.
Unadhani kwa nini watu wa nduthi kuanga ndio watu wanadinyana, wanadinya wasee sana?
Madema hata wananga eh.
But hiyo story naona iko aware of. Most of madem utarealize, but as in ukirealize ukisikia mastori ya madem, most of them wamepitiwa, wamekatwa na mtu fulani wa nduthi.
Hawana fair.
Utasikia ati oh, akona body counts kama 6, but hiyo ya 3 mtu wa nduthi aligonga lima hapo mbaya.
Wewe unataka kubebwa bure. Ai.
Alishika.
Hakuwa na fair.
Akaamua pige kitu.
Ama alikuwa anaenda kuwa delivered boys akushika tenje.
Imagine me respecting job yangu design, nimekuanga ngumu kufinya clients.
Stop lying, boy.
Sijaifinya client.
Acha.
Na kwanga yule sana namaliza je kazi nianze kuambia hebu sasa toa longi.
Sawa, watakuchapa. Watakuchapa.
Watanichapa. Kazi yangu ni ile design unaweza maliza hivi umefinya client. Tena story ya pricing tena imechange na tulisha set price.
Unafinya before uanze kazi.
Ndio ambia lipa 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 lipa.
Hapo ndo unakosea. Alafu unamwambia unajua sasa ndo tunaanza ni sawa, ni sawa.
Tunaanza kazi nini hiyo story ya kufinya tuachane tusahau.
Mimi nilikuwa tu nakutuliza.
Unaweza finya client wako mbaya sana.
Eh, buda. Kwani si mtu? Wewe unampea jina client.
Kuna ile respect ya client.
Mbona unampea jina client?
Alikuja sa client, nilimjua sa client.
Ehe.
Unaweza finya client wako mbaya.
Hata ndo date si mtu anaweza kuja as a friend, as a stranger.
Sasa wewe clients hawana bado room ya.
Sasa naona tu hii ni soulmate yangu, hii ni soulmate yangu, alafu tena naiwacha.
Ah.
Bana nakugeuza leo.
Mimi nimeiona soulmate wangu kama client. I'm coming for you. Sikujua. I'm coming for you.
Bana na ai, mimi nishakuona hii tuna vibe bana nini?
You
Hii mambo ya client ndio tusaa kazi tufanye kazi, but I have love for you.
eh. I'm a nigga in love.
Ah, yeye ndo atuseme tu to maintain like ikuwe like client nini. What view stories za ex wako? Ni vibaya kuview
Though ikiwa new kama tumeachana na iko bado mbichi, unajua kuna ile relationship imeisha karibu.
au block ama delete number?
Ah, mimi si block, mimi hiyo sio time sina bro. Ati naanza kutafuta namba yako hivi ni block. Saa ngapi?
For real.
Ai. Mimi hata utapata then nilikuwa nimedate demu wangu sijui wangapi huko. Ndivyo nimemsave hadi saa hii.
Okay.
For real.
Date them a brush meno ama mwenye haogi forever.
Oh, nichague kati ya mwana brushingi mwana mwanaogi. Eh, dem kwa nini uogi kwanza?
Mi sijui, si anajua.
Na kwa nini umeweka zote vitu deadly? Ah, mimi hao wote siwataki bro.
Chagua moja.
Kwa nini ubrush meno, kwa nini uogi?
We, chagua moja.
Na wewe ni dem. Eri ungeweka hivi.
Ah ah, mi ndo naweka. Wewe unataka kujiwekea.
Mwanaogi na mwana brush meno.
Wewe chagua kwa hizo mbili eh.
Bro, eri mwana brush meno. Sitaki kupea munju. Ai. Nitakuwa game ni za tumbo, za tumbo tu, za tumbo tu. Tumbo zishikane.
Oh, bwana mchezo. Ni sawa.
For real. Eh, bro, unaweza madem bro, madem hawezi kata siku 3 hajangasha like.
Wako. Ni venye tu hawasemangi tu kata siku 3 bila kuoga.
Siku 3.
Hii Julai.
Dem hawezi kaa siku 3 hajaoga bro.
Ai. Unajua kuna watu huoga juu hawaja sweat. Ah, kuna watu huoga juu haezi oga kaja sweat.
Nani watu nani? Wewe ama wewe ni wale say leo sija sweat bana.
Azizi mi huoga.
Kwa nini nioge bana? Leo hata nimekuwa indoors.
Anafanya hivi kwa ah, nikwambie.
Leo nimekuwa indoors bana.
Zizi.
Acha nioge kesho nikitoka toka.
Mi lazima nioge, lazima nioge. Mi kwetu ilikuwanga ukiwa mchafu, mamangu za kula left ingine uanguke huko. Si kwetu ilikuwanga ukiwa eh.
Sasa unajua what's funny? Kwetu hata ikuwa tunafuata story ya maji. We love water.
Si ndo nakushow.
Unajipeleka tu umejiosha umejinini.
Si tulikuwanga unajua lazima uoge daily, lazima ujitafute maji ya kuoga ujisafishe nini nini. Haikuwanga ati unazubazubana.
So unaweza pick on gani?
Eh.
Ndio mwanaogi mama mwana brush meno.
Swali yangu ni itakuwa tunaona na uchi ama ni dem?
Kuna na which is hiyo ni kitu lazima. Watu wana date na wewe nini?
Eh.
Kwani kuona na manguo forever? Kwani date mzazi nini?
Si ndo maana watu piga watu sina mtafutia ile saa nini ile namwambia leo acha tukue na leo namwambia leo acha tu explore.
Bro, kutaoga ni something serious.
Namwambia leo acha tu explore. I have a mask for you, baby.
Unaweza chukua gani kwanza before tuendelee kuexplore?
Si ndo usikie I have a mask for you, baby. Avae mask. Piga kitu.
Hiyo ni hivyo unachukua mwana a brush, si ndio? Lakini kwa nini wewe ni shenzi unaweza kuchukua mtu pia brush? Mwambie bana, hii mimi
Avae mask. Kuna wale watu hunuka mdomo.
unaanza tu kumwambia I come from a family.
Kuna wale watu hunuka mdomo natural.
Though naweza toa secret ya kutonuka mdomo. Unajuanga hizi nini zinaitwa clovers ama cloves. Hizo inaitwa cloves ama clovers, sijui vile nitaziita.
Sio ndo unajua na uko ndo kuna secret.
But zinakuwa brown in color, alafu zinakuwa tudogo dogo, ni ma plants fulani. Hiyo una chew tu, ukichew ni ngumu sana unuke mdomo. For real, for real. Try it out.
Nilisikia tu kula vitunguu unanuka mdomo.
Si ndio? Kwa nini kule vitunguu mbichi?
Acha. Acha ufanye.
Nilisikianga sasa about vitunguu, nilisikianga kitunguu bana ukikula inaongeza libido. Ni ukweli? Umekubali haraka. Kwani umeita vitunguu?
Ah, huko nimefanya research najua. Ndio maana nakwanga good in bed.
Ulifika aje ukaanza kupiga research? Wewe ni mtu uko good in bed juu ya research ama uko good in bed naturally?
Nakwanga tu eager to learn more.
Nijibu swali yako, acha ujinga wewe.
Sasa sasa kwanga iga
Uko good in bed naturally ama uko good in bed juu umefanya research, umejua I need to do this and this ndio niko good in bed?
Bro, I'm Luhya, bro. I'm Luhya, bro.
Acha ujinga. Nyinyi mmechukua madimanga kaa zote.
I'm Luhya, bro.
Ujui
We flex tu side yako, but ikifika side ya bed mimi nita flex. Ukiflex na do. Mi I'm Luhya, bro, nitakuja na njwanga.
Unadhani kabla gani ukifinyiwa nayo utafeel like umeunderratiwa sana? Since unasema you Luhya. Unafeel kabla gani? Which tribe? Ukisikia huyu ndiye amekufinyia dem, hii tribe ndio utakuwa like ah, yeah,
Ati mzungu amenifinyia dem. Nitajua huyu dem na
Wazungu kwa na kitu buda, acha ujinga.
Wacha, Hata ndio ufanya hata nijue maboy light skin na wananga shit.
Bro. Joy podcast, I want to remove my trouser.
Ah, yeah.
For my people. For my people. For my people.
Yeah, ngoja nifunge.
For my people.
Ah,
For my people.